Asifiwe. Sasa nirudi kwa sisi tulioko kwenye ndoa. Alafu nitarudi kwa wale mlioko kwenye ndoa, hamko kwenye ndoa tena, aidha ni kifo kilitokea au kitu chochote. Kila mtu apate cha kwake. Wazazi, si mmenipongeza nimeongea na watoto wenu eh? Sasa turudi kwenu. Mlioko kwenye ndoa, sharti mojawapo ni kwamba tendo la ndoa mnatakiwa mlifanye kwa nguvu zote kwa kadri mtakavyoweza. Sasa hawa si tumewakataza? Tumewaambia mpaka uingie huku. Sasa ninyi mlioko huku na nyinyi hamlifanyi. Okay, inua kichwa chako nitazame. Na leo Roho Mtakatifu amenipa sura ya gumegume na kuangalia usoni. Haleluya. Nataka nikuulize swali alafu unijibu. Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Kwa nini baada ya kuoana wanandoa hawataki kufanya tendo la ndoa? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Unisikilize. Umewahi kujiuliza swali kwa nini baada ya kuoa na kuoana, kwa nini hamu ya tendo la ndoa inaisha? Kwa nini? Umewahi kujiuliza swali kwa nini shetani anatesa wanaume wengi kwa kupiga sehemu zao za siri zisiwe na nguvu? Umewahi kujiuliza swali kwa nini? Najua haya mambo huwezi kumwambia yoyote kwa sababu ni siri, na mimi nakupongeza. Na kwa sababu sasa bahati mbaya humwambii yoyote, lakini pia hutafuti kokote kwa Bwana. Umebaki tu pale pale. Nasema inawezekana huyu ni Mungu. Kwa nini? Wanabiolojia watakuambia hakuna watu waongo kama hao. Unajua mkishaoana mkikaa muda fulani inatokea kuchokana. Sasa mkichokana ndio maana hiyo sasa haifanyiki. Mbona vitu vingine tunavyo muda mrefu hatuvichokagi? Mbona mume wako ana hiyo gari yake, huu ni mwaka wa 5 hajawahi kuichoka? Anajisifiaga tu, yani hii gari na miaka 10 haijawahi kuharibika, naipenda sana. Kwa nini wewe umekaa miaka 3 tu mmeshachokana? Kwa nini? Sasa unisikilize. Unisikilize. Mtu yoyote ambaye hamu ya tendo la ndoa haiko kwa mke wake, haiko kwa mume wake, kuna mahali hilo tendo analifanya. Najua hapo umesema afadhali mimi sifanyi. Najua wewe utokagi, najua. Usifikiri sijui, najua kuna mahali unakolifanya. Wapi? Kwenye ndoto. Hakuna kitu kinachowatesa watoto wa Mungu kama mandoto ya uzinzi kama mandoto ya uzinzi. Hakuna kitu kinawatesa na kuwasumbua kama hicho. Na haya mandoto hayajaliki kwamba umeokoka hujaokoka. Hayajaliki ni mwana maombi sio mwana maombi. Tafuta hata mtu ambaye anakuambia ise, mimi huku chini nguvu zimeisha kabisa. Anaota ndoto anazini na mwanamke na anafurahia. Jiulize swali, hiyo nguvu inatoka wapi kwenye ndoto ambayo kwa mke wake hawezi kufanya? Mungu aliweka tendo la ndoa. Sasa nataka niongee kitu kigumu si kidogo. Mungu aliweka tendo la ndoa sio kwa ajili ya watoto tu. Lakini aliweka tendo la ndoa kama ufunguo wa kufungulia baraka zilizo katika vilindi vya ndani ambavyo Mungu amewekeza. Ndio maana shetani mnapooana, moja ya vitu ambavyo ana fight ni anafunga hilo eneo. Nasema kitu ninachokijua, alafu ni kitu ambacho nimekutana nacho kwenye huduma kuliko ikiwezekana kitu kingine chochote. Hicho hapo. Niletee mtu yoyote anayeota ndoto za uzinzi akilala, nitakwambia maisha yake yakoje. Dalili ya kwanza, uchumi wake hauwezi kukaa vizuri hata siku moja. Hata siku moja. Ata struggle kwenye uchumi. Kwa sababu lile tendo linachotafuta ni nini? Ufungue ile baraka iliyoko kwenye kilindi cha moyo wako mahali pengine. Pale ndipo maana ya mwili mmoja inapokuja kukamilika pale. Pale ndipo ambapo sasa katika ulimwengu wa roho kuna ile connection inayotokea huku ndani. Kuna connection kati ya mume na mke. Mume anaachilia hiyo baraka kutoka kwenye kizazi. Mume anaachilia hiyo baraka kutoka kwenye kilindi cha moyo cha ndani kabisa. Hapo ndipo sasa hakuna namna hawa watu wanaweza wakawa maskini. Baba anaweza akawa anataka, mama hana mpango. Na hata kama akiona baba amedai, anasema tu maliza basi, malizaga tu mwenyewe basi, maliza. Wa mama, nani aliyewadanganya? Na kwa sababu una kiburi, unajua huyo ameokoka, hawezi kutoka nje ya ndoa. Nampeleka vyovyote anavyotaka. Mimi hapana, mimi hapana. Kama mnawasema watoto msifanye, na sisi lazima tuwaseme nyinyi, mlifanye sasa. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tafuta. Ni wanaume wangapi wanaowaridhisha wake zao? Utashangaa. Utashangaa. Alafu tunaona ni kitu cha kawaida, tunaona ni kitu cha kimwili tu. Okay. Okay. Sikiliza. Umewahi kujiuliza swali, kwa nini kwenye ndoto unaota hivyo? Kama hicho kitu hakina maana, kwa nini unaota hivyo? Umewahi kujiuliza swali? Mwingine unaota ndoto unafanya na mtu usiyemjua. Mwingine unaota ndoto unafanya na mume wako au na mke wako. Nimekuambia hizi ndoto zina mtego mbaya sana. Lile ni tendo halisi linalofanyika kiroho. Ni halisi mno. Ni halisi mno. Nilikuwa namuombea binti mmoja. Yeye alipata mchumba Muislamu. Nilipomuombea sala ya toba, akaniambia nina mchumba Muislamu. Nikamwambia achana naye. Akasema sio mtu mbaya, ni mzuri tu, amesema tukioana ataniruhusu kusali ninakokwenda. Nikasema una hatari wewe. Yaani unalala nyumbani kwa shetani alafu unasema nitakuwa naenda kanisani. Fikiri ukitoka kanisani alafu unarudi nyumbani kwa shetani, nini unachokutana nacho? Baadaye aliacha. Alipomwacha akaanza kumtishia, anamtokea kama maono hivi, anamtokea. Anasema wewe ni mke wangu, huwezi kuniacha hata siku moja. Sasa yule aliyekuwa anamtokea sio yule kijana, mwambie mwenzako sio yule kijana. Sasa hapo ndo inapoingia sasa, kuna mizimu inafanya kazi. Kwa sababu yale ni maroho yanavaa sura ya mtu. Na ndiyo maana hii mizimu inakuwa bize sana makaburini. Eneo mojawapo ambalo mizimu inafanya kazi sana ni makaburini. Inachokwenda makaburini kufanya ni nini? Kutafuta sura za wafu waliokufa ili ilivae. Ndio maana unaenda kwenye ndoto, anatokea binti mrembo kuliko kawaida. Na ukimsemesha neno moja tu anakukubali, hata kama huku duniani wanakukataaga. Wako kwenye ndoto anakukubali kwa neno moja tu. Hakuna kazi rahisi kama kutongoza kwenye ndoto. Ukimshika mkono anakuja mwenyewe. Kijana mzuri. Wanachukua hizo sura makaburini. Ndiyo maana umewahi kujiuliza swali, kwa nini mapepo au shetani aling'ang'aniana na malaika mwili wa Musa? Kwa nini? Kwa nini Mungu aliamua kumzika yeye mwenyewe, Musa akamficha? Kwa sababu mizimu ilikuwa inataka imtumie, na alichokuwa inataka kumtumia ni kuwalaghai wana wa Israeli. Fikiri Musa baada ya kufa angeanza kuwatokea kwenye ndoto wana wa Israeli, ingekuwaje? Wangeanza kumwabudu. Ndio maana Mungu aliamua kumficha. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Yule binti alianza kuzini, yule kijana alianza kumtokea. Na alikuwa anamtokea muda maalum, muda maalum. Alikuwa anamtokea saa 2 kamili ikifika.
Na yule binti lile hali anashindwa kulicontrol. Saa 2 kamili ikifika anahisi kabisa kuna mtu anamuingilia. Sio amelala, anahisi kabisa kabisa zile dalili za kuingiliwa anahisi. Kwa hiyo ilikuwa hata kama akiwa barabarani inabidi aende kwenye kichaka mahali popote akae, aingiliwe kwanza ndipo aendelee na safari. Alafu kuna mtu anakuja hapa anasema hayo mambo hamna bwana, hayo mambo hayapo. Kwani mapepo yanawezaje kufanya na wanadamu? Mwili hayana hujui. Kuna watu wanateseka. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna mtu anaota ndoto ya namna hiyo ya kuzini na mwanamke au na mwanaume. Alafu kuna mwanamke anaota ndoto ya namna hiyo ya kuzini na mwanamke. Alafu baadaye anaanza kuota ndoto amezaa mtoto. Uwe makini sana na hiyo ndoto. Uwe makini sana na hiyo ndoto. Sio kila ndoto ya namna hiyo ni nzuri. Mungu anajaribu kukuonyesha kuna kitu ambacho Ibilisi alikuwa anakiwekeza kwenye kizazi chako kimeleta matokeo. Kimeleta matokeo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ninajua huwa unajitahidi sana kukemea hizo ndoto, lakini zinarudi. Kuna mwingine anaota kila siku. Kuna mwingine anaota kila baada ya siku kadhaa. Kuna mwingine anaota kila baada, inaenda ni kwa mfululizo, yani kwa muda fulani. Mwingine kila baada ya mwezi. Mwingine kila baada ya miezi mitatu. Kama ni mwanamke, kuna mwingine anaota ndoto ya namna hiyo anapokaribia kuingia kwenye siku zake. Ni hatari. Mwingine anaota hiyo ndoto baada tu ya kumaliza siku zake, anaota ndoto ya namna hiyo. Mwanaume mwingine inatokea tu random, umelala anaota ndoto ya namna hiyo. Ukienda kwa wanabiolojia watakwambia hiyo ni ndoto, sijui nini kikizidi inatokea hivyo. Sasa unamuuliza yule Magdalena niliyemuona kwenye ndoto, sasa yule anahusianaje na hiki kilichoko kwenye mwili wangu? Hivyo ni vitu halisi sana, ni halali katika ulimwengu wa roho. Sasa shetani anapofanikiwa kuleta kitu kama hicho, maana yake kwenye ulimwengu wa roho anakumiliki. Na moja kati ya kitu atakachokifanya, atakuzuia kushiriki tendo la ndoa na mume wako. Haiwezekani ukawa unaota ndoto unashiriki na mwanaume mwingine alafu ukawa na hamu na tendo la ndoa na mume wako. Haiwezekani. I say, wako kimya. Haleluya. Hakuna mwanaume ambaye anazini kwenye ndoto alafu ana hamu na mke wake kila saa. Hilo tendo lina baraka yake. Kwa kadri mnavyozidi kulifanya, kunatokea ustawi kwenye maisha yenu. Na kuambia kitu cha kweli, kunatokea ustawi kwenye maisha yenu. Ndio maana maandiko yanasema hivi, nitakusomea hata kesho, lakini kuna mahali neno la Mungu linasema hivi, chemichemi yako na ibarikiwe. Anapozungumza habari ya chemichemi, zile ni mithali. Anazungumza habari ya mke wako wa upendo wako wa ujana. Anasema ni kama sijui ayala, anasema maziwa yake mawili ya kutoshe. Kuna mithali amezizungumza mule ndani, anazungumza habari ya bubujiko, anazungumza habari ya hilo tendo. Ndio maana nilikuambia wale Waebrania walipokuwa wanaandika Biblia waliyaficha haya mambo. Unless otherwise Roho Mtakatifu amekufunulia. Na kwa sababu yana baraka yake, hilo tendo lina baraka yake. Kwa hiyo shetani ni lazima aliingilie katikati, ni lazima akumiliki kwanza. Mwingine unazini kabla hujaolewa, unazini kabla hujaoa, unazini, unaingia kwenye ndoa, anaanza kuja mara moja moja, mara moja moja, mara moja moja, anazini na wewe mara moja moja, mara moja moja. Hilo jambo kwenye ulimwengu wa roho ni halisi mno. Na nataka nikwambie, usipolishughulikia hilo jambo, uchumi wako utavurugika kuliko kawaida, kwa sababu huyo mume kwenye ndoto na huyo mke kwenye ndoto ni lazima akupige kwa adhabu. Kwa sababu yeye unapokuwa na mume wako sasa, yeye anaamini kwamba umemsaliti, umetoka nje ya ndoa. Hivyo ni lazima akuadhibu kwa ajili ya hilo. Eneo mojawapo atakaloadhibu, atapiga uchumi wa mume wako. Hafanikiwi tena. Anampiga mwanaume mwenzie.
Ufanikiwi tena. Hivyo hivyo kwa mwanaume, anapiga uchumi wa mke wako, ufanikiwi tena, kwa sababu mnatakiwa muwe mwili mmoja. Kwa hiyo yale maroho yanapoanza kufanya huo uzinzi, yanakuja kuwatenga, yanakuja kuwatenga. Mnakuwa pamoja lakini mmetengana, na hata tendo la ndoa hamlifanyi tena. Roho Mtakatifu aliponifunulia hili jambo, kwa sababu ninakwambia mahali ambapo nimewahi kupita. Sijaribu kuzungumza kama malaika ambaye anatoka mbinguni anashuka duniani. Hapana. Najaribu kukueleza kitu ambacho ninakijua. Nimewahi kupita hapo na niliona madhara yake. Niliona madhara kwenye ndoa, niliona madhara kwenye huduma yangu. Alafu mke wangu nikamuona wa kawaida. Wewe mwenyewe unafahamu mke wangu alivyo mkali, unawemfahamu. Si unamfahamu alivyo mzuri? Eti mwanamke kama yule eti unamwacha tu. Wanaume wenzangu vipi? Inawezekana hiyo kweli? Haleluya. Nimepita hapo. Tupo tupo tu. Baadaye tukaanza kujiuliza maswali, kwa nini hili jambo linatokea namna hii? Unajua, nilipoijua hii siri nikaanza kuomba mimi mwenyewe kwa siri. Nikaanza kuomba, alafu kumbe mke wangu amenisikia. Maana nilianza kuomba, Mungu niwe vizuri kwa mke wangu, niwe vizuri kwa mke wangu. Baadaye akaja kuniambia, nimekusikia bwana, unaomba, unasema nipe haki yangu bwana, nirudishie haki yangu. Akasema njoo sasa tukae hapa mume wangu, hebu tujadili hili jambo. Kama kuomba tuombe kitu gani? Kwa sababu mimi mwenyewe kuna wakati sifili hivyo. Wewe uliye kwenye ndoa unafanyaga mara ngapi na mume wako na mke wako? Mara ngapi kwa wiki? Sasa usijibu, ni siri yako. Haya ni mambo ya siri ya ndani, kila mtu anajijua. Na ndio maana hakunaga somo gumu kama hili, kwa sababu hata ukiita wakati mwingine njoo tuombe, hakuna anayekuja. Wasije wakaona ni mimi. Haya mambo sio kwa ajili ya wapagani. Mimi ninayekwambia nimepita hapo mpaka Roho Mtakatifu aliponifungua. Nina ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu sina hiyo shida tena. Na mimi mwenyewe nilikuwa nafanya siri. Wakati mwingine hata mke wangu kumwambia, unajua nimeota ndoto kuna mwanamke amekuja, nahisi kama atakasirika vile. Siri huku ndani. Huwezi kumwambia mume wako. Na kama haelewi haya mambo anaanza kukuona kama vile una mawazo hayo. Haiwezekani ndoto zikaja hivi hivi. Ndoto zinakuja kwa shughuli nyingi. Lazima wewe unawazaga wanaume wewe. Hajawaza mwanaume wala nini. Ndipo tukakubaliana. Nikaandika tamko. Mwambie tamko mwenzio. Nikaandika tamko. Tamko langu likasema hivi: hii ni ndoa yangu. Mimi ndo ninayeamua hii ndoa iendeje. Tamko langu ni kwamba adui, hautaipata ndoa yangu kamwe. Na hata ukiigusa ndoa yangu kitakachokupata ni siri yako mwenyewe. Unajua unaweza kumwambia hivyo shetani. Kuna wakati niliwahi kwenda kumwombea mtu mmoja na mapepo, alafu yanapopiga kelele nikayaambia muondoke. Alafu ninawatangazia, ole wenu murudi tena. Mkirudi tena na moto wangu. Kwani Yesu alisemaje? Pepo. Manake ametupa huo moto. Ni kwetu sisi kumrudishia utukufu au tubebe sisi utukufu. Haleluya. Nikaambia ole wenu mrudi, mtakiona cha moto. Kitakachowafanya hamtaamini. Unafikiri wenyewe huwa hawaelewagi? Wanaelewa. Mmoja akaniuliza baadaye, kwa nini ulisema kitu cha namna ile sijawahi kukisikia popote? Nikasema ndio, pepo amtokapo mtu anaenda anapita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipopapata husema nitairudia nyumba yangu ya zamani. Anaporudi anakuta ile nyumba imesafishwa, maana yake mapepo hayapo, ni safi. Anarudi. Kwa nini anarudi wakati nyumba ni safi? Maana yake ulipomtoa yule pepo hukutoa tamko lolote, hukupanda kitu chochote baada ya kumtoa huyo pepo. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo sasa mimi na mke wangu tukakaa, tukasema kuanzia leo tutalifanya mpaka shetani ashangae.
Kwa hiyo sasa hiyo haijalishi tuko nyumbani, tukiwa jikoni, woo! Tukiwa chumbani, woo! Na Mungu akarudisha hiyo kitu. Nakwambia ukweli, na Mungu akarudisha hiyo kitu. Kwa nini aliondoa? Shetani hawezi kufanya kitu chochote ambacho hana faida nacho. Nakwambia ukweli, hawezi kufanya chochote ambacho hana faida nacho. Ukiona shetani amewekeza sana kwenye hilo eneo, unaomba, unakemea, linarudi. Maana yake amewekeza, lina faida kubwa kwake. Yeye sio mpumbavu. Ndio maana unajiombeaga, Baba naomba hii hali ishe. Unaamka umehuzunika asubuhi, unajiona wewe ni mzinzi, unajiona umemtenda Mungu dhambi. Hujatenda Mungu dhambi kwa sababu hujazini. Haleluya! Kwa sababu hujazini katika mwili wako, kwa sababu anayezini anazini katika mwili wake. Ile ni mindoto ambayo unazini kwenye nafsi yako, mahali ambako ndiko mafanikio yako yanapokaa. Kwa hiyo adui anakuja kunajisi hilo eneo. Kuna mipepo mingine ina ukimwi. Kuna mizimu mingine ina ukimwi. Linakuja kuzini na mtu alafu mtu anapata ukimwi. Ukimwi mwingine ni wa kipepo kabisa. Na mimi nakwambiaga tumeombea watu wenye ukimwi wengi wameponaga. Ndio maana hiyo sio issue tena. Na kuna ukimwi mwingine ni mipepo tu. Unamuombea lipepo linalipuka. Sisi ndio tumempa ukimwi, sisi ndio tumempa ukimwi. Tumekutana na ndugu mmoja, yeye ana ukimwi miaka 20. Mume wake wanashiriki tendo la ndoa, hajapataga ukimwi, hana ukimwi, hapati. Na anasema yule mama aliwahi kutenda dhambi, alitokaga nje ya ndoa. Na yule kijana aliyezini naye, na yeye hana ukimwi, lakini yeye mwenyewe anao. Akienda hospitali anao. Sasa nikamuuliza swali, haya madawa unakunywa ya nini? Akasema si ndio nimepewa kwa sababu ni ukimwi. Sema tutaona kama ni ukimwi kweli. Ukakemea, pepo likalipuka. Mimi nimemletea ukimwi, mimi nimemletea ukimwi. Haya, fungasha kila kilicho cha kwako, ondoka. Akaondoka. Tukamwambia kapime ukimwi, kapima ukimwi, hana tena. Kuna mipepo mingine inasambaza magonjwa ya kipepo kwa njia hiyo. Si umesikiaga tunasema kuna magonjwa ya zinaa? Si umesikiaga? Kuna magonjwa mengine ya zinaa unapoyapata yanamaliza nguvu za kiume kabisa. Unapozini na huyo mwanamke anakuambukiza ali ugonjwa huko la zinaa, alafu hulioni mwilini kwa sababu haliko. Haleluya. Haliko mwilini, lakini kwenye nafsi yako lipo. Matokeo yake ni kwamba inaathiri hata eneo la nguvu zako za kiume. Huna tena nguvu za kiume, na una mke ungetaka kumridhisha lakini huwezi, unajitahidi, wanakuambia sijui kuna dawa za Kimasai, achana nazo. Achana nazo, hayo madawa achana nayo. We kula vizuri. Wakati mwingine baba na mama kaa, shaurianeni, tulage nini? Kaeni ili niwe vizuri mimi mume wako nile nini? Wewe chukua tangawizi na limao na asali, chemsha, changanya, unamchemshia, unamchanganya, unamwambia kunywa baby, kunywa baby, kunywa, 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 maana mbele yako shughuli inakuhusu. Mbaya kuliko yote, hii ni miroho mibaya, mtu wa Mungu. Hii ni miroho mibaya mno. Kuna wengine, unisikilize, kuna wengine wanazini hadi na wanyama. Anazini na mbwa, anazini na ng'ombe, likiumbe la ajabu ajabu linakuja kuzini naye kwenye ndoto. Chafu mtupu. Mwingine anazini na baba yake, na mama yake, na dada yake kwenye ndoto. Kuna mtu anayeweza kwenda kusimulia kwamba mimi naota ndoto nazini na kaka. Nani atakayemuelewa? Kwa hiyo inabidi afe tu kihoro huku ndani. Anakufa tu huku ndani, hakuna mtu wa kumsaidia. Na mtu wa namna hii hawezi kuwa stable kiroho.
Kwa sababu haya maroho yanapokuja kufanya uzinzi yanatengua mahusiano yako na Mungu la kwanza. Na unaanza kufeel kabisa kama vile umepotezana na Mungu. Nguvu ya Mungu haiwezi kukaa ndani yako. Kila ukiomba wewe mwenyewe unajihukumu kwamba mimi ni mzinzi. Wewe sio mzinzi. Wewe sio mzinzi. Lakini haya maroho yamekuja yamenajisi maisha yako, yamenajisi ndoa yako. Amka. Nenda hata kwenye biology, nenda hata wataalamu wamethibitisha kwamba wanandoa wanaolifanya tendo la ndoa mara kwa mara kwanza hawazeeki haraka. Lakini hata ngozi inakuwa softi. Kwa wakati mwingine ili ujue kwamba huyu anashiriki vizuri, wewe angalia tu ngozi yake, amekauka, hata mafuta akipakaa hayakai sawa sawa. Hiyo ni biology ya kawaida, ni wataalamu wao wanasema. Lakini pia wamethibitisha kwamba kulifanya hilo tendo mara kwa mara kunaongeza miaka ya kuishi. Najua hapa mtasema anayeamua miaka ya kuishi ni Mungu mwenyewe, anayeamua miaka ya kuishi. Kwani yule ambaye amelewa akapanda bodaboda akaenda kujigonga kwenye bodaboda ni Mungu ameamua? Mtu ambaye akaenda kwa mke wa mwenzie alafu wakamkuta wakamkatakata mapanga ni Mungu ameamua? Kwa sio kila anayekufa ni Mungu ameamua. Kuna mambo mengine ni kwa sababu ya vitu kama hivi. Mtu ambaye ashiriki tendo la ndoa imethibitishwa anakufa haraka. Sasa labda ningekazia hapo, maana watu wanaogopa kufa, labda mngeanza kufanya kwa nguvu sana. Hebu naomba usimame, tufanye kitu. Siwezi kukuacha, yaani leo sikuachi.